Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikueleze na kukuonyesha hali halisi kuhusiana na uwepo wa Edwin Sifuna na Linda Mwananchi katika kaunti ya Kisumu. Aibu kubwa, wasiwasi zote kwa pamoja zimetanda haswa kwa mrengo wa Linda Ground ambao unaongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed, baada ya Edwin Sifuna kufagilia kuzima ndoto zao na kufagilia kaunti ya Kisumu siku ya Jumapili kisiasa. Unajua kuna wengine ambao walikuwa wanadhani ya kwamba Edwin Sifuna baada ya kurushiwa uoga hatafika katika kaunti ya Kisumu ama watu hawatajaa kwa mkutano wake wa kisiasa, lakini kuna aibu ambayo imeweza kutanda na kusababisha Oburu Odinga na Gladys Wanga kuwa katika chumba cha ICU kisiasa, chumba cha kisiasa cha ICU, kwa sababu Sifuna amepokelewa kama mfalme katika kaunti ya Kisumu. Naomba nikuonyeshe vile umati wa watu ulikuwa umemkaribisha Edwin Sifuna katika kaunti ya Kisumu licha ya kurushiwa uoga na vitisho za hapa na pale, akajaza. Sifuna is a wave. Sifuna is a political wave ambayo itatemesha na kubadilisha uongozi katika taifa la Kenya. Naomba nikuonyeshe vile alivamia ngome ya ODM na kuchukua chama hicho kwa nguvu baada ya kupokelewa kiufalme, watu wakajaa hapa na pale. Tutazame vile alipofika katika kaunti ya Kisumu akiwa na Babu Owino, James Orengo na wanasiasa wengine katika mwavuli wa Linda Mwananchi. Tutazame vile alifagilia Kisumu. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandika kwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sifuna alipokelewa kama mfalme na kuchukua chama cha ODM kwa nguvu katika kaunti ya Kisumu. Kuna wale ambao walikuwa wanadhani ya kwamba Sifuna hawezi kukanyaga Kisumu baada ya kurushiwa uoga na vitisho, yeye akafika. Magari yalikuwa yanamu escort ni mengi, huku akizingirwa akilindwa na wananchi wa kaunti ya Kisumu na kujaza uwanja, na hata wakati alipohudhuria ibada kanisani kulijaa hata kanisani, na wengine sio washirika walienda kumuona Edwin Sifuna. Huyu ni nani ambaye anapokezwa vitisho kwamba atang'olewa kutoka wadhifa ambaye anashikilia katika chama cha ODM? Huyu ni nani ametetemesha Oburu Odinga? Huyu ni nani ametetemesha Junet Mohamed? Huyu ni nani ametetemesha Gladys Wanga na kuhakikisha ya kwamba chama cha ODM kimesimama ghafla baada ya hayati Raila Odinga kuzama ama kuaga dunia? Sifuna is a political wave. Hii ni aibu kubwa ambayo imesukuma Oburu, ambayo imesukuma Gladys Wanga, ambayo imesukuma Junet Mohamed katika chumba cha ICU, haswa kile cha kisiasa. Sifuna is unstoppable. Wale ambao walikuwa wanadhani kwamba Sifuna, wengi wakisema ni moto wa makaratasi utaisha, hauishi. Amefanikiwa kufanya mikutano hapa na pale. Nimeona wengine ambao walikuwa katika mrengo wa Linda Ground wamegeuka, wameanza kutoa mzomo kwa viongozi wa ODM, huku wakisema ya kwamba msijaribu, Kumuondoa Edwin Sifuna, maana ODM itaisha na vile imeisha upande ule mwingine. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Super North, yani kaskazini, Millie Odhiambo ametoa mzomo kwa mrengo huu mwingine wa Linda Ground, akina Oburu Odinga, Gladys Wanga. Amewaambia msijaribu kumuondoa Sifuna, maana mkimuondoa mtapoteza kila kitu, ground itazama. Tusikize.
That as a party that I love, we must strengthen our party, and that show of strengthening our party means there must be internal party democracy. Our mistreating Sifuna is what has made Sifuna a hero. So let us be careful the way we are dealing with our issues. When Millie raised this thing, some goons were sent to beat me in Kilifi. When I raised this issue, I was shouted down in Kisumu. But I will say without fear.
Sasa hivi ni thibitisho kwamba Edwin Sifuna ndiye kiongozi wa chama cha ODM. Wale wengine wanaimba the other side, wanaimba tu two term, two term, two term, ambayo imeleta mtafaruku na sintofahamu kwa sababu UDA hiyo hiyo ndio imetangaza na ilimaliza kufanya uteuzi wa viongozi wa UDA katika eneo la Nyanza Kusini ambapo ODM ni ngome yao. Imetangaza lazima katika uchaguzi ujao wa 2027 hamna kitu kinaitwa zoning, wakutana kwa ground. ODM ilete yao 70% ambayo wanasema ya kwamba ni ngome zao, na wao walete 30% wapelekee Rais William Ruto. Kwa hivyo kuna vita kati ya ODM na UDA, lakini Sifuna ndiye amethibitisha kwamba ndiye kiongozi sasa, ndiye amechukua watu, kumaanisha spirit ya Raila Odinga vile alikuwa ana uwezo wa kufuruta umati wa watu, Sifuna yuko na spirits za Raila Odinga. Leo ameconfirm, leo amethibitisha kwamba akina Oburu Odinga, Gladys Wanga ni kelele, lakini when it comes to political support ni Edwin Sifuna na mrengo ule ambao unaitwa Linda Mwananchi. Kwa hivyo hii ni aibu kubwa kwa kina Oburu Odinga. Sielewi wako wapi sasa hivi tunapoenda hewani, hawaamini macho yao wanapotazama kwa televisheni ama kwa mitandao ya kijamii, wanaona vile Sifuna amejaza, wanaona vile Sifuna yuko na wafuasi wengi, wameshindwa cha kusema, wameshindwa cha kufanya, licha ya kumrushia uoga. Akina Sam Atandi ndio walikuwa wanatoa vitisho, msikanyage, hamna tapeli, hamna mdanganyifu, hamna mkora ataruhusiwa kufika katika kaunti ya Kisumu. Sasa hivi hao ambao alikuwa anawaita wakora wamefika Kisumu, wamejaza, na umati ambao umeweza kumpokelea Edwin Sifuna hauwezi kumpokea Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed ama viongozi wote kwa mrengo ule ambao unaitwa Linda Ground. Linda Mwananchi imeweza kufaulu kisiasa haswa katika chama cha ODM. Najua walianza kumuondoa eti wewe haustahili kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Na yeye akasema wacha niondoke kidogo, lakini mimi nashikilia kwa sababu sikuwahi fukuzwa na Raila Odinga. Nipo hata sasa hivi anaendelea kusisitiza ya kwamba yeye ndiye katibu mkuu wa chama cha ODM. Wachana na hii ingine wanasema ni Catherine Omanyo. Catherine Omanyo ni naibu katibu mkuu wa chama cha ODM, ndio maana hajapitishwa rasmi kupitia NDC ama National Delegates Convention ama hiyo yao ambayo walileta wanaita SDC. Kwa hivyo Sifuna yeye ndiye yuko na cheti cha chama, hata wafuasi ndiye yuko nao. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and other Facebook. That is only we can continue building this channel of our Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.